Point ni zaidi ya habari.
Na mimi nitachangia kwa uchache. Mosi, nikitambua maelekezo ambayo aliyatoa Waziri Mkuu katika mahitimisho yake tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023 kuhusiana na 10% ya mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utambuzi huo nilidhani waziri wakati anajibu atusaidie mambo kadhaa, kwa sababu siku zote wanasema hii ni wizara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie hapo mmepewa dhamana ya kumsaidia, na katika mazingira ya kawaida wizara ambayo ni ya rais inategemea iwe ni mfano kwa wizara nyingine kuiga. Sasa mimi tumeambiwa kwenye taarifa mbalimbali za mkaguzi mkuu ya mwaka jana, ambao mwaka jana pamoja na mambo mengine ilifanya majumuisho ya fedha ambazo hazijarejeshwa katika kipindi cha miaka 5 ya mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa ukijumlisha za mwaka jana ambayo ilikuwa ni bilioni 47.1 na zile miaka ya nyuma yake minne unaenda kama bilioni 100 hivi plus. Ukijumlisha na za mwaka huu ambazo ni bilioni 88, maana yake unaenda bilioni 188 plus. Sasa mimi shida yangu ni moja. Nimesoma maelekezo yako mahususi ambayo umepeleka kwenye mamlaka za mikoa na halmashauri, maelekezo 14. Hatuoni popote ulipotoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, kwa wakurugenzi kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo zimepotea huko chini, inasemekana zimepotea huko chini, ziweze kupatikana zote. Sasa unapotoa maelekezo 14, lakini elekezo la upotevu wa billions of money hamtoi maelekezo mahususi, unatupa jibu gani? Kwamba inawezekana kabisa hili jambo hamlichukulii serious. Inawezekana kabisa hiyo miezi mitatu ikiisha ukaja mfumo mwingine mambo yatakuwa yale yale. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, niitake serikali kabisa na nikutake waziri, ukiwa unajibu hapa, utoe maelekezo ya fedha hizi zilizopotea huko chini kwa wajanja zikusanywe. Ulizungumza hapa bungeni ukiwa unajibu swali, lakini kujibu swali bungeni ni jambo lingine, kutoa maelekezo mahususi ya kibajeti ni jambo lingine, hamjaliona. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapopitia kanuni za utoaji wa 10% unagundua kwamba hizi fedha hazijapotea, hizi fedha zimepotezwa. Sasa kama fedha zimepotezwa, kuna element ya jinai hapa, lazima watu wawajibike kama wamehujumu uchumi. Haiwezekani watu mnasimama hapa mnasema rais wetu anazunguka mataifa kwenda kuomba fedha. Hivyo muone aibu, rais anahangaika, fedha zinakuja, alafu wajanja huko chini wanapiga. Kwa sababu ni kweli hizi ni mapato ya ndani ya halmashauri, yes, lakini ni sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo kutokana na halmashauri zetu kutokuwa na uwezo wa kimapato, tunategemea mikopo ya nje kuendesha mambo mengine kule chini. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hii nitarejea tu kwa mfano. Kanuni ya 7 inawataja watendaji wa kijiji na watendaji wa mitaa na watendaji wa kata kama watu wa kutambulisha vikundi. Kuanzia kijiji, watendaji. Kanuni ya 13, afisa maendeleo ya jamii anatajwa, yeye ni usajili na uratibu. Kanuni ya 14, kuna kamati ya huduma ya mikopo, kuna mkurugenzi wa halmashauri na timu yake, yeye anachambua, anajadili na kufuatilia vikundi. Kanuni ya 17 inataja kamati ya kudumu ya fedha na mipango ya halmashauri zetu, wao wanaidhinisha mikopo, wako madiwani, tuko wabunge huko ndani.
Kanuni ya 18, mkutano wa halmashauri kupitisha kile ambacho kamati imepitisha. Kanuni ya 20, sekretarieti ya mkoa wana jukumu la ufuatiliaji. Kanuni ya 21, ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa leo mje mtuambie hapa eti kuna vikundi hao huko chini. Nchi hii ilivyokuwa na chao mpaka huko chini. Nchi hii mtu ukifanya uhalifu wa kawaida unaweza kutafutwa. Kwa nini hapa kuna kitendawili?